Accordingly, we are convinced beyond doubt that the unity of this region must be pursued in the context of the unity of the nation as a whole. We are one indivisible people of Kenya and must always put our country first. Kenya Kwanza. Given the prevailing state of affairs and the urgency of the mission ahead, there is need to have a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. Accordingly, we as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country.
Kwa hivyo mimi nataka kusema mashida yetu tuzungumze na viongozi wetu waweze kufanya kazi. Mimi naomba salamu yenu nikirudi kule kwetu Laikipia, mtanipa salamu zenu. Huyu rafiki yangu Riggy G mtashikilia yeye. Si unajua iko watu hapa wanamwangalia wanamdharau. Unajua yeye ni villager, ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Haelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwende nyumbani, sisi tuletewe profesa. Profesa ni wetu na hii Riggy G villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. KINGPIN ni mmoja anaitwa William Ruto. KINGPIN wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua. God awabariki sana. Kwa sababu ya wale walifika wamechelewa, Bishop alisema lesson moja Mheshimiwa Deputy President nabeba, wanawake hapana kaa karibu na mtu ya nduthi. Unafunga brake, wewe ndio unashika hard brake. Na kwa hivyo hiyo lesson Bishop mimi nimeibeba, na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakikishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu, umetueleza iko watu Bishop wako na mazoea ya kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa, hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi. Familia ya David Langat, wewe na mke wako Helen na mama yetu hapa na familia yako yote, mimi ni rafiki yenu, nimeungana na Deputy President kwa sababu I know you people in person and the Deputy President knows you in person, and I feel so great that I was able to be with you today to come and say pole na kumwambia Gogo Helena kwa heri na kusherehekea maisha yake. Your Excellency Deputy President, nimefurahia Mungu sana kuona ile mapenzi hawa watu ya Nandi County wako nayo kwako. Governor Senator Sang, ninakutambua sana. Winchit alikuwa kijana barubaru kule Senate, akaamua kutafuta kiti ya governor. I cannot talk ill about you because all young men and women who are here, who are politicians, one day they would wish to become county bosses. But above all, kila mtu anabeba msalaba wake. Hii ni siasa. Mimi sielewi maneno mingi ya hapa, lakini nimesikia marubano. Hiyo ni maneno yenu. Bwana PS Belio Kipsang, Your Excellency PS Belio Kipsang ako hapa. Nimesema asante kwa sababu huyu mtoto wenu kutoka kule Uasin Gishu, siku ile kule kwetu kulipatikana moto Endarasha, ile shule mlisikia watoto zaidi ya 20 na walichomekea primary school. This son and this PS alisimama na sisi, na uongozi wako umetutia nguvu. Tunafurahi sana kukuja nyumbani kusema wewe ni mtumishi na wewe si ile timu ya kiburi. Mungu akubariki na akuongezee unyenyekevu. So wabunge tulioandamana na wao, mimi sitakuwa mwingi wa maneno.
Ila tu niseme nimesikiliza hata mimi ground, kwa sababu kule kwetu watu wanasema wasikilize ground, na mimi hiyo ground check nimesikia mheshimiwa hapa maneno vile inakwenda Senenge namna hii namna hii. Nimesikia MCA na yeye ako na maneno yake. Nimeona hapa hakuna tofauti na Mlima Kenya. Vile watu wanalia juu ya barabara, hapa mnalia. Vile wanalia juu ya majani chai, hapa mnalia. Vile wanalia juu ya bad governance, hata hapa mnalia. Kwa hivyo nyinyi si watu ya kuincitiwa kwa sababu ya maneno ya ukabila. Nyinyi ni watu walipa ushuru, hardworking people. We are walking this journey with you, the journey to transform Kenya and make sure our leaders are accountable to the people who voted for them. Na kwa hivyo, Your Excellency, mimi nikirudi nyumbani nimefurahia sana kwa sababu nimeona tulifikiria hii watu wamekaa sawa sawa, lakini naona shida zao zinapelekana na sisi namna hii. Na pia shida ya siasa nimeona inapelekana na sisi namna hii, kwa sababu ground nimesikiliza, nimesikia wameanza fununu hata hawa, hata North Rift wanataka kuweka kingpin na political spokesperson ya North Rift na North what? South Rift. Na mimi siku nyingine nikasikia mkarabati huyo rafiki yangu Sudi amesema watu waache ati upuzi ya kusema ati sijui huyu ni Marakwet, sijui huyu ni Mnandi, sijui hii ni Kipsigis. Ukasema watu ni wote waungane mkono. Wale watu wanakuja kutukoroga kule mlimani, kukuja kutuambia sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West. Watu ya Rift Valley ni kitu moja, na shida yao si kuitwa Rift Valley. Shida yao ni economy isimame, barabara zao zitengenezwe, watoto wao wapate kazi. Kule Mount Kenya East na Mount Kenya West, kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West kwanza amalize mradi ya watu ya mlima, na mlima iliitwa mlima hata wakati ya siasa ya 2022. Kwa hivyo wewe Bernard Kitur, kule tunaitwa watu ya mlima, hapa inaitwa Nandi Hills. Na hii Nandi Hills, huyu Sudi ni shahidi na deputy president. Hii kiti yako tulitoa kwa meno ya pamba. Ile mtu ingine alikuwa amekukalia sawa sawa. Lakini huyu Sudi akanisukuma akanisukuma na nikapanda hapa center hapa. Hii kiti ni witness. Lakini wewe bwana usiniangushe. Huyu mrembo alikutafutia kura sana. Usiniangushe hii watu kaa na wao sawa sawa. Kidogo nikupe mashauri kama former MP. Laini ya kuchunga, kufurahisha serikali na kufurahisha hii raia haipelekanangi safari moja. Ukiamua kusimama na ground, ground haitakupoteza. Ukiamua kusimama na serikali, sijui government spokesperson atafanya kazi gani, juu yeye ndiye ako na mshahara ya kukua nini government spokesperson. Kwa hivyo mimi nauliza viongozi wetu, hawa wabunge wetu wote wa Nandi, kwanza wale sijaona hapa, haki kwa heshima mingi, ndugu akiwa na shida tunamshikilia. Hii siasa ni kama weather, asubuhi inanyesha, jioni ninakuwa ni mafuriko na mambo ingine. Mimi nauliza tushikane pamoja. All of us, we are experiencing same issues, whichever county, this Republic of Kenya. Kama Adani ameenda na airport, airport ya JKIA ni yetu. 47 makabila, 47 counties, hata mzungu na muhindi, weka ndani Mishra, hata yeye hawezi enda India.